Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Tupo na dada mrembo ambaye anaitwa Sumaiya Video Vixen, ambaye tunataka tujue mengi ya kimichezo, lakini pia burudani, changamoto ambazo anazipitia katika kazi yake ya Video Vixen, lakini pia mafanikio ambayo anataka aipitie. Bwana, tunataka kwanza ujitambulishe Sumaiya. Mimi nakujua kama naitwa Sumaiya, lakini Watanzania hawakujui.
Yeah, mimi naitwa Sumaiya. Yeah, ni video vixen. Japo ndo nimeanza yani.
Umeanza. Una miaka mingapi kwenye hii tasnia ya Video Vixen?
Miaka tuseme kwenye miaka. Tokea mwaka juzi.
Ni mwaka wa tatu huu tunaenda. Kabla ya kutazama changamoto, tuweze kutazama mafanikio. Tukitazama mafanikio, tutatazama changamoto. Tangu naanza sasa kwenye hii kazi yako ya Video Vixen, ni mafanikio gani ambayo umekwisha kuyapata mpaka sasa hivi?
Kwa sasa hivi, unajua mara kwanza unapoanza mpaka sasa hivi hapa nilipofikia, japo kidogo namshukuru Allah, sio mbaya kwangu mimi. Yeah. Kwa sababu
Mwanzo mzuri.
yeah, kwa sasa hivi namshukuru Mungu. Na pambana na sasa hivi najiona kabisa tofauti na mwanzo sana.
Kuna chochote tunakipata ambacho kina unaona yes, hii kazi ni lazima niendelee kuifanya?
Yeah.
Na mafanikio makubwa au mpaka uitafute kwa tochi?
Pia yani lazima kutafuta, yani utafutaji lazima uwepo. Huwezi ukasema tena mafanikio wakati wewe hujui kutafuta.
Rudishe nyuma. Wakati unaingia kwenye hii kazi ya Video Vixen, ngoma gani ambayo ulikuwa ya kwanza kabisa kuweza kuifanya?
Ilikuwa ya kwanza
Ngoma ya kwanza kabisa.
ilikuwa Sabi Boy.
Sabi Boy. Labda mpaka nakuja kukuapproach, bwana, mimi nataka nifanye ngoma, lakini wewe inabidi uwepo kwenye hicho kichupa. Vitu gani ambavyo alizingatia yeye Sabi Boy?
Yeye Sabi kweli, yani Sabi kanifuata. Japo kuna mmoja kati ya huyo rafiki yake na Sabi alikuwa best yangu sana. Yeye ni msanii. Ndio mwanzo wa kukutana mimi na Sabi. Sabi ndio mwisho wa siku akaniambia bana, fanya kazi itakufanyaje?
Kutoa.
Japo nilikuwa yani so nilikuwa najiona kwamba siwezi bwana mimi kufanya.
Hapo akili yako ilikuwa bado haujaingia kusema nifanye kazi ya Video Vixen.
Ndio nikakutana baadhi ya hapo, nikakutana na rafiki yangu mmoja anaitwa Zanisha. Zanisha ndio mpaka kuja kukutana na Michu. Ngoma ya Michu pia
Fanya. Sasa hapa turudi hapa kwenye Sabi Boy. Wakati anakushirikisha amekupa kazi, inabidi ufanye hiyo video. Changamoto gani ambazo ulizipitia kama ni kazi yako ya kwanza?
Kwenye tuseme kwenye clip yani. Kwa kweli nilikuwa nashindwa lakini namshukuru.
Wazazi nyumbani walichukuliaje kuona mtoto wao umekuwa katika Video Vixen?
Ukweli ni kwamba ni huu kwamba mamangu mimi nilimwambia kwamba nafanya kazi ila na kazi yangu ambayo tofauti ya saluni. Sasa mimi ni kwangu mimi ni vigumu mama sana kujua kwa sasa hivi. Kwa sababu sijui wazazi tena mikoani jamani. Yeah.
Hakukuwa na ugumu kukuruhusu hebu mwanangu ufanye hiyo kazi?
Mama nilimwambia da, mama nilimpigia siku moja tu nikamwambia ambapo ni naongea na mama lakini kwamba hiyo siku ambayo nimeamka nimejikuta tu ngoja nimwambie mama kwa sababu ngoma si imeshatoka. Baada ya ngoma kutoka nikasema ngoja ni leo nikiamka nimpigie mama simu. Nilipompigia simu nashukuru baada ya kusalimiana pale mama nikamwambia mama, da na jambo nataka nikwambie.
Unaogopa unaanzaje sasa hapo?
Kuna jambo nataka nikwambie. Sio useme jambo gani mwana mama? Kuna kazi kweli nafanya kazi ya saluni lakini kwamba kuna kazi moja ni tofauti na saluni.
Unaifanya. Unaogopa kitu gani ambacho kilikuwa kinakupa uzito kuongea kwa moja kwa moja?
Unajua kwa mzazi anavyoona yani sura nyimbo zingi zipo. Akiangalia nyimbo za kina Mondi watu dada wanavyovaa.
Ndio wanavyo maisha ambayo wana nini kule ndani.
Yeah. Kwa nakuta
Wewe kwenye hiyo Micho Boy ndio ilikuwa hivyo.
Kuna clip moja tu ndo niko hivyo. Yeah, ila kwa sasa
Na hiyo ilikuwa inakufanya iwe ngumu sana kumtambulisha mama.
yeah, sana niko naogopa ni Mama akilijua hili, akilijua hili, lakini nashukuru nilivyomwambia bana, kuna kazi ya video vixen ndo nafanya sasa hivi, japo saloni mimi sijafanyaje, sijaiacha, nipo. Akaniambia, si unajua tena wazazi eh? Mama akaniambia, wewe mtoto wewe, hebu jiangalie. Nikamwambia hamna mama, kutokana tu na wewe jinsi ambavyo unavyojiweka yani. Yeah, ndo watu watavyokuchukulia wewe yani. Nikamwambia mimi kwangu mimi ina changamoto kweli sana tu. Kwa sasa hivi niliofikia lini ni kweli changamoto ziko nyingi. Kwa hiyo mimi nilichokifanya mimi nilivyomwambia tu vile na sikugusia tena mpaka sasa hivi.
Mpaka sasa hivi.
Sijamgusia tena mama.
Mama akiangalia maybe umefanya kazi kwenye hizo kazi tatu ambazo umeshazifanya, mama anaangalia na anakupa comment yoyote labda?
Kwa simu mama kweli ana simu kubwa kwa sasa hivi. Ni simu ya rafiki yangu mmoja, nikamwambia da, hem kamuonyeshe mama. Ndio toka siku hiyo mama alivyoangalia. Lakini kweli tunasalimiana, tunaongea, lakini kugusia mambo sio usanii sio nini.
Hataki kabisa.
Hataki. Lakini mimi sijamgusia chochote.
Tuanze na hii safari, ukatoka kwa Micho Boy ukaja ukafanya ngoma mbili. Hapa ina maana tayari ushapata experience, kuna vitu ambavyo ulikuwa ushajifunza. Ngoma ya pili unaifanya, kuna kitu gani cha tofauti ambacho uliweza kukifanya kwenye ngoma?
Kwanza nilikuwa naona aibu, nilikuwa naogopa. Na jinsi ninavyoifanya ni kwamba mtu akaniambia bana, ukifika mahali unafanya, kwa kwangu mimi ilikuwa ngumu, lakini nashukuru ya pili nilipokutana na Michu kidogo nikawa sina aibu kidogo, kwamba ananielekeza. Unajua kama unashoot usiangalie macho, usiangalie macho ya watu. Kama unavyoangalia vile unaona aibu.
Akakupa hints hapo.
Toka hapo mpaka sasa hivi ni rafiki yangu sana. Na ngoma yake yote akitaka kufanya mimi ni
Wanasema video vixen ni kama uhuni fulani hivi. Wewe unazungumziaje ambaye upo kwenye tasnia?
Ama kweli kwa sasa hivi siwezi kuzungumzia chochote kwa sababu mwenyewe ndio niko kwenye uhalisia huo.
Lazima utetee, ni kazi kama kazi nyingine.
No, kwa tetea na tetea, lakini sasa unajua mimi siwezi, mimi mwenyewe kwanza nataka nijiangalie kuliko kuangalia wengine. Kweli kuangalia lazima niangalie, lakini kusema nilivyojiweka mimi, mwingine hawezi kuwa kama mimi. Yeah, kwa sababu mimi ni Sumaiya, alafu fulani atoa fulani, wewe fulani. Kwa hiyo hawezi kuwa mimi. Yeah.
Dau la kwanza ulipanga mwenyewe au ulipangiwa kusema bwana tunafanya ngoma lakini tutakupa kiasi fulani, au wewe ndio ulisema nataka kiasi fulani?
Ukweli. Msema kweli mpenzi wa Mungu. Turudi kwanza kwenye Michu. Michu mi best yangu. Lakini kwamba mi ndo kazi yangu ambayo tuseme ya pili. Yeah. Hiyo kazi ya pili Zanisha kanipigia simu ambayo ameniunganisha na Michu. Bwana, huyu hapa rafiki yangu, sababu wewe ndo unaanza, saidie, msupport. Kwa mimi sikuona sio mbaya.
Familia.
Yeah, rafiki yangu.
Hapo hamna maokoto yote ambayo tulichukua.
Mungu, lakini unajua katika kazi vile mtu ambaye amekuita, amekwambia bana mimi na 1 2 3. Lazima msikilize kwa sababu mwenyewe kweli mara ya kwanza nilikuwa naogopa, lakini mara ya pili nilipofanya lazima ufanye ili uwe na confidence nzuri, yani kwamba mtu, lakini mimi ninachojivunia kwamba hata kama hajanipa chochote, mimi namshukuru Mungu mpaka sasa hivi. Na
Nimshukuru Mungu.
Ningekataa, ningesema nataka hela, nahisi nisingefika nilipofikia sasa hivi.
Zungumzie kazi ya watu weusi.
Ya watu.
Sasa walikutafutaje mpaka ukapawa huo mchongo, lakini pia ni ugumu gani mafanikio ambayo uliona uliweza kuyapata kwenye hiyo kazi?
Ukweli kwamba ugumu sikuwa nao kwa kukutana nao kwa sababu kazi ya Michu ndio imenifanya mimi nifanyaje? Kwa sababu Director Puto kama unafahamu. Director huyo Puto, unajua katika hii kazi lazima kila mtu ni ndugu yako. Kwa hiyo Puto ni mwanangu, mimi 1 2 3. Kwa hiyo ukipata kazi yoyote wewe nifanyaje? Nipigie simu nitakuja. Kwa hiyo Puto ndo kanipigia simu, ndio maana nikakutana na watu weusi. Hivyo.
Sasa kwenye hii watu weusi, kipengele gani ambacho wewe kama video vixen kusema hapa siwezi nikafanya?
Siwezi kukataa kwa sababu kweli mimi siku kwenye ngoma nanili ya watu weusi, kweli kwamba mimi sijaona ugumu.
Fresh tu.
Yeah.
Kwa sababu unajua nimefanya nao kazi, hamna mtu, sio mtu anacommand, wewe mbona unafanya hivi na.